DQ Story Cover na Icon.
Eyo, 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 it's another beautiful day. Tunakutana tena kwenye Story Cover. Mimi naitwa Emerson Icon na hii ni DQ Online TV. Bana, niwashukuru wale ambao wamewezesha hili jambo kwenda kwa wakati, lakini pia kufanyika ile perfect kabisa. Unajua zile Mhawanet ICT Solution hawa wametupatia laptop, ni bonge moja la laptop ambalo wametupa tu kwa bei nzuri kabisa. Wewe mwenyewe ukifika maeneo yao utaweza kuchukua laptop kali kabisa, lakini pia walitupatia flash, wakatambia msihangaike kuhamishahamisha materials zenu, mara mnaweka sijui kwenye simu, mara USB haisomi na vitu kama hivyo. Lakini pia wana madini mengi tu ambayo unaweza ukayatumia wewe kwenye masuala mazima ya ICT. Lakini pia tuwashukuru DQ, hawa ni Dodoma Quality Furniture, wamewezesha hili jambo kwa hali na mali, na ndio maana unaona tuko hapa na mzazi Musoma. Hivi Musoma ni inamaanisha kwamba umetokea Musoma?
Yeah, Musoma, Musoma bro.
Ni jina lako kamili?
Yeah.
Karibu sana kwenye Story Cover mwanangu. Uliwahi kuigumia kabla labda hujafika kwenye Story Cover?
Hapana.
Ukuwahi?
Hapana bro.
We. Obviously haina siku nyingi.
Yeah, Yeah.
Au sio? Uhakika. Hatukuwahi kumeet.
Yeah.
Sifahamu zaidi historia yako.
Okay.
Majina kamili?
Jina langu mimi natumia Giaruma Yusuf Kisheri, ila kwa jina la sanaa natumia Musoma Official.
Game ya Dodoma, jinsi ambavyo imekaa, wengi wanaitofautisha sana na maeneo mengine. Kwako unaionaje?
Naweza kusema hivyo kwa sababu unajua Dodoma ni makao makuu na Dodoma ni mji ambao unakuwa kwa kasi. Kwa Dodoma pia kuna talent nyingi na kuna watu wengi ambao wanafanya game. Sasa kutokana na ule ushindani unakuja unatengeneza kitu fulani ambacho mtu asipokaza, asipofanya kitu kizuri anaonekana kama ameminywa au amebaniwa fulani. Kwa that why watu wanasema game ya Dodoma iko
Musoma kwa level uliopo, kwa muonekano wako tunaweza kujaji labda umri wako, bado unataka kupambana labda kufika hatua ambayo sisi hatuifiki.
Lakini nadhani kutokana na mazingira ambayo nimekulia, mimi nimekulia kijijini sana huko Musoma, kukata mikaa, kulima vibarua, kuchunga ng'ombe, kijijini sana unajua.
Ndio imekufanya kidogo Okay.
Kwa hiyo hata sura zetu unaona kama zinazeka fulani. Hii tumekuja juzi tu kupambana bro. Yeah, bado.
Kwa hiyo unatuaminisha kwamba kupambana kwako kuko pale pale, yani una hasira, unataka kwenda kwenye level fulani, hujaridhika kabisa na ulipo.
Kabisa bro, kabisa.
Kwenye group la wasanii, I mean jukwaa la wasanii ambalo ni la Dodoma, uli share screenshot ambayo mlionyesha kama mlikuwa mna chat na Scoby. Na ilikuwa ni baada ya wewe kuwa umeshare ngoma yako mpya ya Yatima ile. Akakuchana. Ile ilikuwa ni inbox ile. Kwa nini uliileta huku?
Pia ni hasira pia za chapchap, lakini mchizi unajua mchizi, unajua Scoby ana ngoma yake inaiti kwani wewe ni nani, vitu kama hivyo.
Umewahi kushiriki mashindano yoyote mzee?
Mashindano ambayo nimetoka kushiriki nadhani kwenye upande wa muziki nimewahi kushiriki Bongo Star Search mara mbili, 2011, pia nimeshiriki 2019.
Nyambago huwa ipo mwanangu.
Yeah.
Vipi? Wahi kuona kuna umuhimu wa kushiriki pale kwa sababu ile ni platform kubwa mzee.
Ni kweli unajua kila kitu kina wakati wake. Nyambago ni tuzo kikweli, ni tuzo nzuri. Sikuweza kuipatia nguvu sana kutokana na mazingira ambayo nilikuwa nayo. Unajua mimi Dodoma hapa nikawa mgeni tena, nimetoka juzi Mbeya.
Okay.
Yeah.
Sababu za kujitoa?
Sababu za kujitoa nadhani niliona sio wakati wangu, nijipange kwanza kwa sababu wanahitaji kitu kizuri. Nilikuwa navyo vitu vizuri, wanahitaji muda tupambane, lakini mimi nikaona bado, nikaona ngoja
Bado nini mzee?
Sijua.
Au sio?
Yeah.
Okay. Bana tumepiga mastori lakini pia una ngoma yako mwanangu.
Yeah.
Tuizungumzie hii ngoma ya Yatima. Kwa nini Yatima?
Kwa sababu yatima ni mtoto ambaye hana baba wala mama, wazazi wake. Kwa mimi kama msanii Kama kioo cha jamii nimeona nije na hiyo kwa ajili ya kuelimisha jamii yetu, kwa sababu ukiangalia sasa hivi ukichunguza wasanii wengi sio Dar es Salaam, sio Dodoma, wanatoa ngoma za bia, wanatoa ngoma za aje, unajua. Kwa mimi nimeona nije na hicho kitu kuwakumbusha kwamba tunapaswa kufanya kitu kuelimisha jamii yetu moja kwa moja kama ambavyo mimi nimefanya. Kwa hiyo nimefanya hivyo kwa sababu mimi kama mimi nimeona niguswe, nitetee, niwe mfano mbele.
Haihusiani na masuala yote ya NGOs, labda kwamba unaimba ili?
Hapana, hapana, hapana. Lakini pia nimejitathmini kwa vile ni mtumishi sasa wa serikali. Ya nifanye vitu kama hivyo
ambavyo vinaweza kukuwezesha kupata mkwanja,
Ya, muziki pia bado tunafanya ni biashara Afu ngoja niwaambie kabisa watu ambao wanachukulia poa.
kabisa mwanangu. Linux umemshirikisha.
Mimi muziki huo umenipa uwanja, Mimi muziki umenipa viwanja viwili, muziki huo.
Waambie kwenye kioo hapa. Wewe?
Ya.
Wapi na wapi?
Mimi naambia Jedengwa, Nzuguni kule Pamaa.
Cha Njedengwa ni cha shilingi ngapi?
Cha square meter 1000, 1200.
Bei gani ulinunua?
Nimepewa bro, nimepewa bro.
Ah, kama zawadi.
Yeah, nimepewa bro.
Kingine?
Yeah, kingine kiko Nzuguni square mita 600 kwa sababu ya game Mama Tanzania, Mama Tanzania, Mama Tanzania.
Na chenyewe umepewa?
Alafu kuna watu wanachukulia poa. Watu wanachukulia poa sana mzee. Yaani mtu anakuja tu anaanza kudisi, baada afuatilie kwanza ana diss diss tu. Hapo ndo unapataka mimi, unajua? Ya, unajua sisi pia watu kati tamaa bro.
Aliyokudisi peke yake si ni Scoby tu?
Ah bro, wapo watu wengi sana. Wanadisi watu wengi sana bro.
Wengine wanasemaje? Kwa sababu Scoby alisema unaachia ngoma bila utaratibu.
Mimi wananidisi sana, bro. Ah, watu wanadisi, yani watu wanadisi, wanadisi disi tu. Unajua mtu ufuatilie, mtu unadisi, hujui tumetoka wapi.
Disi nyingine ni ipi ambayo wamekudisi?
Ah bro, zipo nyingi bro, lakini mimi niwaambie kitu, ukinidisi mimi unanipa nguvu, afu unanifanya nijione star, afu nijione mkubwa. Unajua unakuta watu wengine wanakudisi afu wajui. Yeah, afu wao wanaongea mambo mengi sana, mara umetoa ngoma iko hivi, ngoma nini, lakini hawajui bro, sisi tunafanya muziki kwa malengo bro.
Yeah, sure.
Wewe mtu from nowhere anasema naachia ngoma mfululizo, afu ngoma hizo hizo zimenipa viwanja viwili. Si nani mjanja bro. Tumekuja Dodoma kupambana bro, na tufanye kazi unajua.
Au sio?
Yeah, tufanye kazi bro. Mimi siku ya kwanza nafika Dodoma bro, game la Dodoma lilikuwa lina nidhamu sana bro. Na mimi nafika Dodoma na Araba 16 ananibeba, hatujuani, yeye anasajili line anampeleka kwake. Mimi nimekuja Dodoma sina ndugu bro. Baada ya kutoka hapo bro, mimi nimeanza sana Dodoma mwaka moja na nusu. Namshukuru sana Suresh. Ah, wapo watu wengi sana wananidisi bro. Kuna wadau, kuna mameneja wa wasanii, kuna maproducer wananidisi, kuna baadhi ya mapresenter wananidisi mimi. Yani watu kibao, yani wanafanya, yani mtu unakuta anaongea na anatengeneza chuki kwamba Musoma sifanyaje, unajua, lakini kumbuka ni maisha, sisi tunapambana bro. Alafu kitu kingine niwaambie kitu, unajua industry ya Dodoma ina talent, lakini kuna watu wanavimba. Yani kuna mtu hata mjini hajui anavimba tu, unajua.
Fresh.
Tukiwa tunafanya kazi tufanye kazi serious. Na hili kidogo nitalipeleka moja kwa moja kwa madirector.
Au sio?
Yeah.
Bana, mimi nikushukuru sana mwanangu.
Shukrani bro.
Karibu tena na tena kwenye Story Cover. Lakini uliniambia mwanangu una zoezi ambalo linaweza kumsaidia mtu ambaye hapati time ya kwenda kufanya mazoezi za gym ama kwenye uwanja wowote. Kwa hiyo anaweza kupiga tu ndani, yani maskani yake nini.
Kwanza sikia bro. Musoma sio mtu wa mchezo wala sio mtu wa kusikia bro. Mimi ni mwigizaji, mimi ni msanii, mimi ni mchoraji, mimi ni mwalimu, lakini mimi pia naweza sarakasi. Sasa jipime. Njoo.
Wewe G, shusha kamera mwanangu hapo. Yo, hii hapa ni Story Cover, au sio? Na leo tuko na Musoma kutokea Musoma, ni Mkuria OG. Lakini Musoma tumemwomba kitu kimoja kwamba kama ana zoezi ambalo linaweza likakuwezesha wewe kulifanya maskani yako, si unakosaga time ya kwenda gym, si unakosa time ya kwenda uwanjani. Sasa kuna zoezi ambalo unaweza ukalifanya ukiwa maskani yako, hata kama wewe umepanga fresh tu, unatafuta kijisehemu pale, unapiga zoezi lako baridi. Zoezi liko pale kwa Musoma, muonyeshe jamaa.
Mzee wa marashi ya upendo.
Eh, noma sana. Njoo hapa mwanangu, njoo.
Malizia.
Sio?
Malizia.
Oya we, tulikuwa na Musoma hapa leo kwenye Story Cover.
Yeah.
Imekuwa ya kutisha sana mwanangu, shukran sana isee.
Aminia.
Umetisha au sio?
Yeah. Tuingie YouTube bro, ni mashabiki wangu wote nimewatolea kitu kipya, kitu kizuri, Yatima, Musoma Fit Linux, au sio? Tunaomba tusapotiane, tusapoti muziki mzuri, muziki wa kuelimisha nchi yetu, Dodoma yetu, au sio? Tufanye kazi, tuache majungu.
Huo ndio ukweli. Eyo, tunafunga namna hiyo.
Yeah.
Sasa cha kufanya wewe ni kwenda kwenye YouTube channel, alafu fanya kusubscribe kama hujasubscribe, fanya kushare, alafu fanya pia kucomment. Ukituachia comment inatusaidia sisi kufanya jambo jingine konki, au vipi bwana?
Au sio?
Huo ndio uhakika.
Musoma official.
DQ Story Cover na Icon.